Ameniponya.
Amen, amen.
Ilikuwa Ijumaa, baba alitangaza maombi tufunge. Nikajitahidi kweli nikafunga kwa uaminifu. Tukaja hapa ibada ya jioni. Baada ya baba aliita watu wa kuombewa, nikatoka mbele nikaombewa. Hapa hapa nikashambuliwa, tuko hapa hapa madhabahuni. Nilihisi kama kuna wingu la giza limekuja limenifunika likanipiga, yani nikakosa fahamu, nikaanguka chini. Baada ya hapo nilipomaliza kuombewa nikatoka nje, mwili ukakosa nguvu, nikawa sioni, yani nazunguka hata nikisimama tu hivi nahisi kuanguka. Nikamwomba dada mmoja jirani yangu akanisaidia mtoto, tukaelekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nafungua mlango, nikaingia ndani nikalala. Yaani nikawa nazunguka tu hapo hapo nilipo. Nikawa sielewi shida ni nini. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimefunga nikasemaje, ngoja nichukue chai ya moto ninywe angalau hata nipate maziwa ya kunyonyesha mtoto. Nikaweka kwenye kikombe ile chai, robo tu kikombe. Ile kunywa tu chai ikashindwa, yani nikashindwa kuiteremsha, yani haikushuka chai. Yaani nikasikia miba pande zote kooni, miba imesimama. Nikashindwa kunywa ile chai. Nikalala, yani nikazidiwa sasa, nikawa naona giza. Huyo jirani yangu akampigia mume wangu, alikuwa kazini. Akasema, "Njoo, mke wako anaumwa." Akatoka kazini, mume wangu alipofika wakanibeba wakanileta hapa kanisani. Nikawakuta wapendwa, Pastor Mama Mchicha hapa na wengine wana maombi. Wakaniombea kwa kweli, wakaniombea, wakaniombea, wakaniombea. Baadaye ile hali ya kizunguzungu na giza ikawa imetoweka. Sasa nikawa nashindwa kuongea, siwezi kuongea. Wakaendelea kuniombea, hatimaye nikawa hata naweza kutoa sauti za kuongea, ila kumeza mate nashindwa. Yaani hata ile kuteremsha tu hivi kidogo nashindwa. Tukaendelea na maombi, wakaniombea, baadaye nikapewa chai, ikanishinda, siwezi kunywa chai. Hata maji, hata mate kuyapitisha siwezi. Nikakaa, muda ukazidi kwenda, ikafika muda wa, ilikuwa nafikiri kwenye saa 5, baba Maondola akafika, nikamuelezea, nikamfuata nikamuelezea hivi na hivi na hivi. Wakaanza kuniombea na mtumishi Boni hapo. Wakaniombea, walivyoniombea baba akaniambiaje, chukua chai unywe. Nikamwambia baba siwezi, akasema nenda, si nimesha kuombea, chukua chai unywe. Nikachukua na slice moja tu ya mkate, haikuweza kupita, nikakata hivi robo na chai kikombe robo, angalau nikashusha, nikanywa, nikaweza kula. Namshukuru Mungu, tuliomba kwenye mkesha, muda ulifika, baba akaita kuombea wagonjwa, nikatoka nikaombewa. Namshukuru Mungu amenifungua.
Amina.
Naweza hata kula, ila ni chakula laini, maumivu bado yapo, ila naamini yataisha.
Amina.